Oh Jesus, I hope mko salama na Mungu azidi kukaa na nyinyi, alinde nyinyi. Kuna kitu nataka kusema hapa. Before I say it, if you're watching this video for your first time or if you're watching it but you never got a chance for subscribing or Mungu hajawahi kuingia kwa roho yako ili usubscribe, naomba Mungu leo aingie kwa roho yako usubscribe this YouTube channel tufikishe 4000. That was not my topic. My topic was, there's something I want to say here. Hiyo sio threat wala nini. Hii Kenya ina wenyewe. Maisha kama ni ngumu ni ngumu kwa kila mtu. Lakini maisha hata ikiwa ngumu, tusikue watu wanaongea, wanaongea serikali imekuwa vibaya. Serikali imekuwa vibaya, tena serikali doesn't care whom you are. Kama una security ya kutosha, kaa kimya, fanya vitu zako venye inastahili, but usiwahi kuwa unatusi mtu ambaye ako kwa government, mtu ambaye amekushinda na pesa. Mtu ambaye amekushinda na pesa atakudhulumu na kuna mahali utampeleka. That's what injured us most. Hiyo ndio kitu inatumia sisi kama wananchi. Sasa mimi nasema tu tukue watu ambayo wana mind their talks. Please mind your talks. Don't just abuse someone, don't involve someone. Kama tuna deal, better we insult the wagaidi au ma criminals, but not insult mtu ambayo anaweza kufanyia jambo yoyote ambayo hauko na stahili. Kuna msichana mwingine is a blogger, ni Mjaluo anaitwa Aoko, Maverick Aoko. Huyo msichana alikidnapiwa na sasa hii imepatikana ameuliwa. Is a Luo from Kisumu. Ameuliwa sahii na amekidnapiwa na known people. So let's not just abuse someone. Let's not just talk something which you don't know. Let's not just arguing with someone who has money ambaye anaweza kufanya lolote. Please, let's just be patient, let's be respectful, let's be tulieni tu. Kenya kama ni ngumu, inakuwa iko ngumu kwa kila mtu, sio nyinyi peke yenu. Sikuwe na sera ya kutusi venye naona wengine wananitusi kwa group ya Dangulo kule. Mimi sina shida, lakini kama umejua hauna security, uko na security ya kutosha ambayo ni moja wakipita na moja bado unabaki na tano. Continue abusing me and continue abusing whom you want, lakini siku yako itafika tu, siku yako itafika. Nilisema 99% of fans wako sawa. They don't abuse people. They don't talk people badly. They are just against criminals. These people are doing criminals. There's criminals. But the moment you start abusing someone like me, ambayo hata hana shida na wewe, nafanya tu kazi zangu na upload kazi zangu, kama maybe unaona chuki na hii YouTube channel yangu, kila mtu ako na simu, kila mtu anaweza fungua YouTube channel account yake na anaweza fanya tu jambo venye anaona, anaweza fanya analysis. Hata ukiamua fungua tu YouTube ya kutusi watu, lakini tusi tu wale uko karibu nayo. Usijaribu kutusi mtu ambao mjui. Mimi niko na namba yako, ukijua uliongea pale kwa Dangulo ofisi Dangulo kule, team Dangulo kule, unaongea vibaya, ujue niko na namba yako na mimi sitakufikia. Mimi nakuombea tu siwezi sema hapo, lakini umejua mimi I don't want to threaten anyone. Mimi nashukuru tu wale wananisubscribe, Mungu azidi kuingia kwa roho yako subscribe, lakini mambo ya mdomo mbaya kutusi watu naomba nyinyi muachane nayo tafadhali, muachane nayo kabisa. Na kama we are enough, big enough, ukuwe police officer, ukuwe DCI and your work, but DCI people, they are most respected people, they are most disciplined people. Kenya Police are most disciplined people. Sidhani kama Kenya Police anaweza tusi mtu. Atusi tu kama umemkasirisha zaidi. Lakini mimi nasema hivi, if you know, kumbuka ile kitu ilifanyiwa yule kijana alikuwa hapa Mombasa. Mimi nakuona tu, I'm just warning, I'm reminding you that achana mambo Ya madharau, ya matusi kwa YouTube channel, kutusi kwa group. My friend, unaweza sema, unaweza tusi mtu na yeye hata kupeleka mbele kwa sababu ulimtusi, hata kuwekea kitu ingine. Mimi nakwambia tu venye mimi na I'm just nakuibia tu siri ambayo inafanyika hapa kwa government. Don't just abuse people. Ukiwe Saudi Arabia, ukuwe America, ukuwe wapi New York, ukuwe Tanzania, ukuwe Congo, ukuwe hapa Kenya, umejua ukitusi mtu sana sana usiwahi tusi mtu ambaye anafanya kazi kwa government. Mimi nakwambia tu real. Mimi nakwambia tu real. Kuwa be very careful. Mind what is coming out from your mouth. Ulimi is a small thing, lakini inachoma dunia nzima. Sasa this is just I'm not pleasing someone, I'm not intimidating someone, I'm not blackmailing anybody, but this is my simple information. Don't dare abusing kwanza na mimi. Don't try. Na yule alikuwa tusi tusi pale watu kwa Danbulo's team. Mimi nimeshajua jina lako, nitakuconnect na Riaga na sitaenda mbali, na kama umejua uko na security ya kutosha, continue abusing